Nakumbuka aliwahi kuondoka Jerry Muro na ikaonekana kama Yanga imepoteza ladha mpaka leo hii. Je, kwa Simba kuondoka kwa Haji Manara inaweza ikawa ni sehemu ambayo imechangia ladha ya soka kupotea, kwa sababu nimeona maneno ya wadau mbalimbali wakizungumza kwamba ile kuondoka kwa Manara sasa moja kwa moja inakwenda kupoteza na kuhamisha ladha ya soka la Tanzania.
Ladha sifikiri sana kama itapotea kwa sababu Simba na Yanga ni urithi, unajua. Simba na Yanga ni urithi. Ukizungumzia Simba na Yanga unazungumzia huko miaka ya 60 huko 70 wapi huko kote uzito wa Simba na Yanga ulikuwa ni wa mazingira ya ule ule, lakini kwa maana ya ule utani ambao labda watu tulikuwa tunaushuhudia, tunausikia. Ukiangalia Jerry Muro wakati yuko yeye enzi za utawala wake alitawala kweli kweli, alikuwa ndiye msemaji mkubwa, na huenda pia kwa Haji Manara kumechagizwa zaidi labda sasa hivi na maendeleo ya mitandao ya kijamii hususan kama ni Instagram, Facebook na Twitter zimechangia kwa kiasi kikubwa sana kuwa na nguvu hiyo. Pia kadhalika huwezi kuachana na mapinduzi ya online, kwa maana hizi YouTube na zingine vimechagiza kuwa mtu kwa push hiyo, kwa maana ukile tunasema trending, ku trend sasa hivi imekuwa ni kitu ambacho kipo wazi kulingana na nguvu ya mitandao. Kwa hiyo hiyo pia imechagiza na imechagiza yeye kupata huo ukubwa, na imechagiza pia hata hii utani wa nini na nini, mashabiki kutaniana. Ukiangalia Simba akiwa amefungwa, watu kwenda kumzungumzia Manara kwa namna ambavyo amekuwa akizungumza. Kwa hiyo ukitrace kipindi ambacho Jerry Muro yuko Yanga, nguvu ya mitandao si kama hii ya leo. Nguvu ya mitandao ya leo ni kubwa sana, watu wamekuwa wanafuatilia sana mitandao kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo hiyo pia ni sehemu ambayo imepelekea kuwa na hivyo. Ukiangalia matokeo tu ya juzi, angalia watu kama kina Mzee Mpili, ukiangalia trending ya Mzee Mpili imetokea wapi? Imetokea kwenye mitandao, lakini si mtu ambaye kwamba ni mgeni Young Africans, ni ana muda mrefu yupo Yanga, lakini ni trend ya mitandao ikamchukua na mwisho wa siku ametrend mpaka anapata endorsement za matangazo mbalimbali. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatokana na mitandao. Kwa hiyo kwa Jerry Muro kipindi ambacho yeye yupo Young Africans anaondoka, si kwamba kuondoka kwake pia kulichagiza hamasa labda ilipotea kwa kiasi, lakini pia ukiangalia quality, ubora wa Yanga kwa kipindi kile ulikuwa umeanza kushuka. Si Yanga ambayo ilikuwa iko hiyo wakati yeye anahudumu. Ukiangalia Yanga ilianza kupoteza wachezaji muhimu wa klabu, ilikuwa imeanza benchi la ufundi, mara huyu anaondoka wanakuja, kwa hiyo hakukuwa na muunganiko mzuri. Ukiangalia kwenye uongozi pia Manji pia ndo akaja akajiuzuru kama mwenyekiti. Kwa hiyo kulikuwa kuna changamoto hizo. Kwa Simba sioni hilo likitokea, kwa sababu kwanza huoni mchezaji ambaye Simba labda unaweza wakamwacha tu hivi kama ni sehemu ya kikosi, na haitakuwa rahisi pia kwa kocha Didier Gomes de Rosa kukubaliana na wachezaji wake muhimu waondoke wakati anahitaji wawe kwenye plani yake ya msimu unaokuja. Kitu kizuri zaidi ni kwamba Haji Manara alikuwa ni muhimu zaidi kwenye klabu ya Simba katika kile ambacho yeye alikuwa anakifanya, lakini bado Simba imebaki kuwa imara kulingana na structure, kulingana na muundo ambao wameutengeneza. Lakini iko wazi kwa maana ile hamasa, namna ambavyo alikuwa anaifanya Haji Manara haitokuwepo kwa sababu yeye hatakuwa sehemu ya Simba. Kwa hiyo huenda anayekuja kwa maana Ezekiel Kamwaga akaja na utaratibu mwingine wa kutengeneza hamasa, ya kuwashawishi mashabiki, ya kuzungumza na vyombo vya habari na nini, kwa sababu kila mtu ana utaratibu wake, kila mtu ana mfumo wake ambao huwa anautumia kwa namna ambavyo anawasilisha jambo juu ya taasisi ambayo anaifanyia kazi. Kwa hiyo huenda Ezekiel Kamwaga akaja na utaratibu kuwasilisha taarifa za Simba, kwa sababu ukiangalia kama Young Africans katika idara yao ya habari huwa unashuhudia kuna muda anazungumza Antonio Nugaz, anazungumza Hassan Bumbuli. Ukiwachukua wote wawili ukiweka kwenye mzani, kila mtu ana namna yake ambavyo anawasilisha jambo na kila mtu ana namna yake ambavyo anawafikia watu. Kwa hiyo huenda pia kwa upande wa Ezekiel Kamwaga akaja na namna yake, au akaja na namna ambayo inakaribiana na ya Manara, kwa kuwa inawezekana ikawa ndio labda mfumo ambao Simba watakuwa wanautumia. Kwa hiyo inawezekana yote yakafanyika.
Sawa kabisa.